Salamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu viongozi na ndugu wabunge, waheshimiwa wabunge, waandishi wa habari, mimi na jambo fupi la kusema, lakini la msingi sana. Uchaguzi umemalizika, waliofanya wamefanya, mabaya tumeyasemea, tutaendelea kuyasemea, lakini tulifikiri baada ya uchaguzi kumalizika maneno haya dhidi ya vyama yangeisha. Badala yake kuna jambo linalotokea, watu wanaanza kuandamana, kufuatiliana. Yule ambaye aliunga mkono Ukawa anafuatiliwa, anapewa kodi nyingi zaidi, biashara zake zinafungwa, anatishwa. Imetokea sehemu nyingi kidogo, na hili la mawazo nalilinganisha kama ni jambo hili kwa baada ya uchaguzi mambo haya yanatokea. Kule Moro, kule Mpwapwa, kiongozi wetu mmoja ambaye alijiunga na Ukawa akagombea, shule yake imefungwa na amechukuliwa maadhabu chungu mzima, simple kwa sababu alijiunga na Ukawa. Na kuna wengine wanaendelea na maneno maneno, kukashifiana, kulaumiana, kuambia mtatuona kiko wapi, mlijiunga na Ukawa. Mambo haya si mazuri. Mimi napenda kutumia nafasi hii kuwaomba viongozi wote nchini tusaidiane kushughulika na jambo hili. Tuache watu waishi kwa amani na utulivu. Uchaguzi umekwisha, yaliyotokea yametokea, tutafuata utaratibu wa kuwashughulikia. Tumeshawaambia Watanzania watulie, lakini kama vitakuwa vinatokea vitendo vya vyama kuwaambia watu wao, wakashifuni hao, wasemeni hao, humiliate hao na kadhalika, haitakuwa vizuri kwa nchi yetu. Ni muhimu sana tukubaliane, uchaguzi umekwisha, tuache hii maneno ya mitaani mitaani inaitwa nini? Sio mbea, hii ya kukashifiana, kipeo sio kipeo, vijembe. Tuachane na vijembe, havitatusaidia. Lakini la mwisho, na mimi nijiunge kulishauri jeshi la polisi. I am increasingly getting frustrated about our country becoming a police state. Hatua hizi za polisi ni nyingi mno, za kibabe. Ukimsikia RPC wa Dar es Salaam Kova, ni ubabe tupu. Nchi hii inaweza kwenda bila polisi kwa amani na utulivu. Wao ndio wanaochokoza fujo. Kwa mfano, tulifanya maandamano kutoka Buguruni mpaka ofisi za Chadema pale Kinondoni. Hatukuwa na polisi hata mmoja. Hakuna kilichoguswa, hakuna hata glasi au sindano ya mtu iliyoguswa. Watu wanajiheshimu. Mkiwaambia Watanzania hao wafanye vitu vyao kama kumzika ndugu yao, why on hell would they go and fanya fujo? Kwa sababu gani? Ya kazi gani? Wanakwenda kumzika ndugu, kama alivyosema Chairman Mbowe, kuzika ndugu yake, haki yake ya kimsingi, kumzika ndugu yake. Amesema mchungaji hapa, anaona tabu sana, anakwenda nyumbani, kuna polisi wamekaa. Jamani, polisi kama hamna kazi, wapunguzeni basi, wapunguzeni. Kama hamna kazi ya kutosha, wapunguzeni kabisa. Hii habari ya kufuatafuata watu kwa mambo ambayo hayana sababu tuyaache. Ukiwaambia raia watii sheria, watatii sheria bila shuruti. Lakini ukiwafuata na manani yako, manini ya mabunduki haya, mabomu ya kuwasha. Na mimi nasikitika sana serikali ilitumia bilioni 282 dollars kununua mawashawasha haya. Haya sasa nadhani unakuta hayana kazi. Hii ni nchi ya amani, hayana kazi. Sasa msitafute kazi ya mawashawasha kwa kuwachokoza watu. Naomba sana jeshi la polisi. Nchi hii ni nchi ya amani miaka yote. It can continue being peaceful if you behave. Lakini mkianza kuwaharass watu, kuwanyima haki zao za msingi, watazitafuta. Na mimi nataka kuwaambia jamii imesonga mbele. Watu wamejielewa haki zao sana. Mkiwanyima haki zao watazitafuta kwa nguvu. Lakini watawashtaki pia ICC kwenye mahakama ya kimataifa. Inatosha kwa leo. Asante sana.